Unataka uwe sawasawa na mwanaume, basi simama na mimba yako, hamna shida, simama tu kwenye daladala na mimba yako. Ukijifungua leo, kesho nenda kazini, usipewe ile miezi 3 ya maternity.
Nenda kazini. Habari gani mtazamaji wa Student Connect, karibu sana. Kama ndo kwanza unaanza kutazama interview hii hapo, basi nikwambie kabisa ndo kwanza na sisi tunaanza moja kwa moja kutoka huku Buza ambapo tumekuja kumuona mgeni wetu ambaye ni mgeni mwenyeji kwenye kipindi chetu, ni mgeni lakini hapa yeye ni mwenyeji, Madam Eva Mrema ambaye yeye ni mwelimishaji rika na vyeo vingine ambavyo atakuja kuzungumza yeye mwenyewe. Nimkaribishe sana, naitika kama Africa Charles Kigerevani na Tz, unanipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter. Vile vile student_connect_tz unanipata hivyo kwa TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, popote pale ambapo kuna mtandao wa kijamii. Madam, habari gani?
Mi si jambo, namshukuru Mungu,
Ukua kabisa.
salama kabisa.
Kabla sijakutana na wewe, mimi nilikuwa nakufuatilia na mimi ni shabiki yako kabla sijakuona.
Okay, nashukuru sana.
Maana kama unaona nilivyokuona tu nilitabasamu.
Nashukuru sana.
Nimekutambulisha kama mwelimishaji rika.
Yes.
Ni nini kingine zaidi ambacho watu wanatamani kufahamu kutoka kwako?
Alright. Eva Mrema ni mwelimishaji rika, lakini ni life and wellness coach. Mimi nadili zaidi na mtu wa mtu wa ndani. Mtu wa mtu wa ndani, yaani mtu wako wa ndani ndiye tatizo langu kubwa, kwa sababu ndiyo analeta athari zote za nje tunazoziona.
Mtu wangu wa ndani, nafsi yangu.
Sio nafsi, mtu wako wa ndani, yaani yule mtu ambaye wewe anakupa msukumo wa kufanya unachokifanya, ama naweza nikasema kwa lugha nyepesi, uhai wako. Ehe, kwamba vile unavyoamka, kile kinachokusukuma, unashusha mguu chini, unajiandaa, unaenda kwenye harakati zako, unavyoenda, unafanya unachofanya, unafanya maamuzi unayofanya. Huyo ndo mtu ambaye mimi nashughulika naye zaidi.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na ile transformation kutoka kwenye mtoto kwenda kuwa mtu mzima.
Yes. Okay.
Pale vijana wengi tunaharibika.
Okay.
Yaani kutoka kwenye mtoto kwenda kwa mtu mzima namaanisha unapoamua sasa kuachana na utoto kwenda kuwa mtu mzima. Maana pale unapoamua sasa kuacha ujana na kwenda kuanza kuyabeba majukumu. Pale vijana wengi tunaharibika.
Okay.
Tunaharibika kwa ushauri wa vijana wenzetu, tunaharibika kwa yale ambayo tunakutana nayo, na tunaharibika kwa vitu vingi ambavyo jamii inatufundisha. Swali langu ni sasa, kijana ni mtu wa aina gani?
Okay. Oh, kijana ni mtu ambaye anajaribu kujua yeye ni nani. Kijana ni mtu ambaye anaweza akawa hana uzoefu kabisa wa maisha kutokana na aina ya familia aliyotoka, au anaweza akawa na uzoefu wa maisha kinyume na anavyotaka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu anajitafuta, yani anataka kujua yeye ni nani, amebeba nini, majukumu yake ni yapi, na anaweza vipi kuachieve zile goals zake anazohisi kuwa amebeba. Lakini kijana ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine bado hajui anataka nini kwenye maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mtu anaweza kuwa na miaka 50 lakini bado hajui anataka nini.
Huyo sasa ni mtu mzima. Hapa mimi naongelea kijana. Wapo sawa watu wazima ambao bado wamegoma kukua, hilo tunakubali, na ndio maana hata wahenga siwapingagi kwenye msemo wao mmoja wa kusema kwamba wapumbavu nao huzeeka. Hilo ni jambo ambalo lipo, lakini tukimwongelea kijana that means tunabaki kwenye ule umri wa ujana, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye hana uzoefu mkubwa wa maisha, pengine hana maarifa mengi, hana elimu kubwa, hana kila anachotamani kuwa nacho, na wakati mwingine hajui hata ni nini anachokitaka hasa kwenye maisha yake.
Twende kwenye hapo, nini anajua anachokitaka. Vijana wengi tunatafuta pesa, mahusiano. Of course pesa ndo maisha mazuri.
Okay.
Tunakosea nini kwenye kutafuta pesa?
Tunakosea kwenye kutafuta pesa kwa sababu kwanza hatujui tunataka pesa kwa ajili ya nini. Unajua most of vijana wanaamini wanataka pesa kwa ajili ya maisha mazuri, lakini hiyo sio kazi pekee ya pesa. Pesa ina kazi nyingi sana. So ili uitafute pesa kiusahihi, lazima ujue purpose yako wewe ni nini, umekuja duniani kufanya nini. Hamna mtu aliletwa duniani ili aje atafute pesa, hamna mtu aliletwa duniani ili aje aikimbize pesa. Sio, umenielewa? Ukijua purpose yako, kuna namna wewe utavuna pesa, sio kutafuta. Wanasema ku earn, uta earn, wala sio kuhangaika.
Mtu anayejua purpose yake ni mtu gani? Mtu ambaye anajua, yaani anayejua purpose yake.
kusudi lake la yeye kuishi?
Okay. Mtu anayejua kusudi lake la maisha huwa namtafsiri kwenye mambo matatu. Ni mtu ambaye anafanya kitu anachokipenda na anakifurahia. Ni mtu ambaye hakimbizani na mambo ya watu wengine. Yaani presha yake haitokani na mihemko ya watu wengine, haitokani na presha za kijamii, haitokani na marafiki wana nini ambacho yeye hana, inatokana na yeye mwenyewe anataka nini. Lakini ni mtu ambaye anajua anakokwenda. Si umenielewa eh? Kwa hatishiki na alipo. Hata kama yuko chini sana, hawezi kusema akauze utu wake ili apate fedha afanane na watu wengine, ilhali ya kuwa malengo yake na ndoto zake na hiyo purpose yake ya maisha inamkataza.
Kuna watu wanauza utu pesa.
Yes. Yes.
Watu aina gani?
Ni watu ukimkuta binti ameingia kwenye biashara ya kuuza mwili wake, anauza utu. Ukimkuta mtoto wa kiume, siku hizi tunao wengi sana ambao wanajiita nini? I don't know, wanajiita nini hawa wanaodangia wamama?
Benten.
Vibenten, yes, vibenten. Anauza utu wake kwa sababu uhusiano sio kuuziana. Uhusiano ni kitu tofauti kabisa, ni ishu ya ndani pia. So mtu yoyote ambaye anafanya kitu chochote ambacho pengine ni kinyume na maadili, ni kinyume na vile anataka kwenye maisha, ni anauza utu wake. Kwa hiyo kuna vijana wanauza madawa ya kulevya, huko ni kuuza utu, kwa sababu unafanya kitu kinaenda kuharibu maisha ya mtu mwingine, lakini wewe hakikunufaishi moja kwa moja, kinaishia kukufanya unakuwa na ile rotation ya kushika hela, kupoteza hela.
Pesa.
Kwa hiyo kuuza utu ni hivyo kwamba unafanya vitu ambavyo haviendani na purpose yako ya maisha, vinaharibu purpose yako ya maisha, lakini vinaharibu pia purpose za watu wengine za maisha. Yes.
Ilikuwa ni kwenye kutafuta maisha, manake tunakosea kuto kujitambua kusudi la sisi kuwepo ni lipi.
Mm, kabisa.
Sasa naomba utuambie kusudi letu sisi ni lipi kama vijana?
Okay. Kila mtu ameumbwa na kusudi lake tofauti kabisa, na kusudi la kwako wewe sio kusudi langu, sio kusudi la rafiki yako, sio kusudi la mtu mwingine yoyote. Mnaweza mkawa kwenye kundi watu watano na kila mmoja akawa na kitu chake cha kipekee sana, na vyote vikawa na maana na vikawa na sababu na endapo vikifanyiwa kazi vikageuka kuwa suluhisho la matatizo mengi tulionayo kwenye jamii. Kwa maana ya kwamba mimi huwa napenda kutumia mfano huu kwamba aliyekaa chini mpaka akabuni gari, yule mtu wa kwanza aliwaza nini? Hakutaka kuilaumu dunia, hakutaka dunia impe vitu, alitaka kuifanyia kitu dunia. Wakati unatafuta kusudi lako, lazima ujiulize, wewe umekuja hapa duniani kufanya nini? Umekuja kuifanyia nini dunia? Sio, umenielewa?
Dunia itafaidika vipi na uwepo wako?
Na wewe, kwa sababu unajua binadamu ndo kiumbe pekee ambacho kinaweza kuzalisha. Sio, umenielewa eh? Kwamba ukipewa ardhi unaweza ukapanda mbegu ukavuna mazao. Ukipewa wanyama unaweza ukawazalisha kwa namna hiyo hiyo. Vivyo hivyo ukipewa kazi, ukipewa biashara unaweza kufanya ikawa ikazidishika. Sio, umenielewa? Kwa kama binadamu ndo mtu pekee anaweza akafanya vitu chanya kwenye hii dunia na kufanya dunia iwe productive. Kila mwanadamu anayezaliwa ana hesabu yake anayotakiwa kuja kuitimiza. So za wengine huwa zinakatikia katikati kwa sababu hawaishi katika mfumo wa hesabu waliotakiwa kuja kuifanya hapa duniani. Unajua kuna mtu ambaye alitakiwa mpaka kufikia miaka 10 awe tayari ameshafanya mabadiliko aliyotakiwa kuyafanya.
Unajuaje sasa kama ndio mimi?
Okay? Kwanza kabisa watoto wengi wanapokuwa, wazazi wengi huwa wanajaribu kuzungumza nao hichi kitu. Mtoto anapokuwa, wazazi wengi huwa hawaonyeshi kumchunguza, kumpeleleza, kumtazama. Badala yake huwa wanamuweka katika mifumo wanayoamini kwamba hiyo ndiyo itakayompa mafanikio mtoto. Kinachokuja kutokea ni kwamba mtoto ambaye alitakiwa aanze kufanya ubunifu huku mapema, kila anachoshika anakatazwa, kila anachojaribu kutengeneza anakatazwa, kila anachojaribu kukiboresha anakatazwa. Ule uwezo wake unaanza kuuawa hapa chini akiwa mdogo. Kwa anakuja kuwa mkubwa, ana kitu anatamani kufanya, lakini ile hari ya kukifanya tayari imeishapungua kwa sababu alitakiwa kuanza nacho huku chini.
Ana hofu
Si umenielewa? Ehe, ameshaaminishwa kwamba ku transform kitu kimoja ama kurekebisha kitu ni kuharibu. Sasa kama ni kuharibu, hawezi kuwa katika comfortability akiwa anaanza kujitambua kuchukua kitu kile kile alichotakiwa kukitengeneza akakiharibu, atakuwa na hofu ya kuanza. Watoto wengi vijana wengi wanaharibika kwenye utoto, lakini kama wazazi watajitambua na kutambua kwamba kila mtoto anayezaliwa hapa duniani anakuja na uwezo wake, Na wakaanza kutafuta huo uwezo wa mtoto kwa kumwangalia vitu gani anavyovifanya mara kwa mara, anavyovipenda, anavyofurahia kuvifanya, aidha ni kwa kuviharibu ama kuvitengeneza ama mimi na mtoto wangu ambaye anaweza nikamnunulia gari toys mpya, ikifika mikononi mwake, wewe sema tu nimetoa sadaka, kwa sababu ataifungua, ataanza kuifunga upya. Si umenielewa? Kila kitu kinakufundisha mtoto wako kwanza ni mchunguzi, anataka kujua humu ndani ya hichi kitu kuna nini. Utakapomzuia kuchunguza, that means kwamba unauminya uwezo wake. Ukiuminya uwezo wake, kinachotokea baadaye ataanza kujionea hofu mwenyewe, ataanza kuhisi kwamba mimi sitakiwi kujaribu, sitakiwi kufanya hivi, sitakiwi kufanya vile. Lakini hata kama umeshatoka kwenye utoto wa namna hiyo, umeshafika kwenye ule umri wa kijana ambao unahesabika kuwa miaka 18 na kuendelea, though mimi huwa nahesabu kijana ni kuanzia miaka 14. Yes, mimi ndo kijana ninayemtambua kwa sababu kuanzia miaka 14 kijana anaanza kuwa na athari. Umenielewa? Kuanzia miaka 14 kijana anaanza kuwa na athari. Kwa hiyo kijana wa miaka kuanzia 14 na kuendelea, anapofikia point anaanza kutapatapa kutafuta nimebeba nini. Anayo haki ya kuanza kutafuta material na kuanza kufanyia kazi kile ambacho anahisi kinamfukuta ndani yake. Ubaya wa kusudi ni kwamba waga halizimii, halikufi. Yaani mpaka ifikie wakati labda wewe mwenyewe useme bana, imetosha, naliua. Na kuliua ndo pale tunapoingia sasa kwenye kuuza utu, ndo unaua kusudi. Lakini kama hujaingia kwenye kukata tamaa, kusudi lako linakuwa bado liko hai. Unachotakiwa kukifanya ni nini? Ni kuanza kulitafuta. Kuanza kutafuta, yani ni kitu gani kitakupa ile dopamine ya ndani? Ni kitu gani kitakupa furaha? Okay, mimi kitu kinachonipa furaha ni kusikia vijana wako salama, ni kusikia mabinti wako salama, ni kusikia mentality za vijana zinabadilika. So kama hicho ndicho kinachonipa amani ya ndani, why nisiongee nao? Nikiongea nao najua hata wasipobadilika wote atabadilika mmoja. Hiyo kwangu mimi inanipa furaha. Nikipata mrejesho, binti ananiambia nilikuwa na mtazamo mbaya, lakini baada ya kukusikiliza mtazamo wangu umebadilika, mimi dopamine yangu inakuwa very high. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaishi kwenye njia ya kusudi langu. Umenielewa? Kwa kama kijana, njia rahisi ya kuanza kwanza kujua kusudi lako ni kuanza kutafuta ni kitu gani ambacho wewe unataka kukibadilisha hapa duniani. Sio lazima kukibadilisha dunia nzima. Hapo hapo kwenye jamii uliopo, hapo hapo kwenye mazingira uliopo, aidha ni chuo, aidha ni shule, ni kitu gani unataka kuleta mabadiliko hapo ulipo? Hicho ni kitu cha kwanza.
Na mabadiliko maanake ni kutengeneza utofauti.
Yes.
Utofauti ndio unaleta thamani.
Kabisa. Yaani umenielewa vizuri mpaka nasikia amani. Mabadiliko ni kutengeneza thamani, na hiyo thamani ndo hiyo inaleta utofauti wako wewe na watu wengine. Kwa hiyo kama uko chuo, let's say labda unaona kuna mazingira ya mavazi ambayo wewe kama kijana wa kiume hayakufurahishi kutoka kwa dada zako, unaweza ukatoka mbele ukaanza kuwa advice. Si lazima uchukue kipaza sauti, lakini kila unayeweza kuconnect naye ukamwambukiza kile unachohisi. Unamwambia bwana, yaani wewe kwa mwili wako rafiki yangu ukivaa hivi na hivi na hivi unapendeza kuliko kutuvalia utupu. Si umenielewa? Kadri unavyoanza kuipanda ile mbegu taratibu, ndivyo unavyoanza kwanza kupata ujasiri wewe mwenyewe, lakini ndivyo unavyoanza kuathiri jamii ulionayo, na hayo ndiyo mabadiliko yanayotokana na kusudi la mtu kuumbwa.
Tulikuwa tunazungumzia kwanza vijana kuwa fahamu wapi tunapo anguko letu lipo wapi. Anguko letu kwanza linaanza kwenye malezi.
Kabisa.
Hofu, tunajengewa hofu kwamba ukikutana na nyoka usipomuua atakuua yeye, wewe ukimwona unakimbia.
Yes. Yes.
Ni mfano tu, lakini sasa turudi kwenye kuna issue ambayo inatutesa sasa. Hiyo ni issue lazima tuzungumze. Unaona, ukizungumzia sasa kwenye mahusiano.
Okay.
Zamani wanasema kwamba watu walikuwa wanaishi kwa muda mrefu kwenye mahusiano, ndio baba zetu mama zetu wameishi kwa muda mrefu.
Mm.
Mimi nikachimba nikagundua wao sio kwamba walikuwa wagombana, walikuwa wanagombana, lakini walikuwa wanaamini kwamba huyu ndiye niliyechaguliwa kuwa naye, na hata nikienda kwa mtu mwingine nitagombana naye tena, kwa nitagombana na watu wangapi?
Mm. Mm. Okay.
Natakiwa nirudi licha ya kwamba na hiyo ni sababu ambayo mimi nilihisi kama nimeigundua, lakini mtazamo wako ukoje juu ya hili?
Mm. Okay. Ah.
Sababu ya sasa hivi kuwa kwenye hekaheka za mahusiano na ni kwa sababu vijana tunaingia mapema kwenye hizi issue au hizi issue zimekuja mapema kwetu? Kipi kimeanza?
Sijui hata kipi kimeanza, lakini kitu ambacho mimi ninakijua kwa uwazi kabisa, mahusiano si suala tu la umri, ni suala la mentality, maturity na maamuzi.
Kwa sababu ukiongelea umri, by the way, mimi mamangu ameolewa na miaka 14. Sio, umenielewa eh?
Ndio mama.
Babangu alioa na miaka kwenye 23, 25. Sio, umenielewa? Kwa hiyo si suala la umri, ni suala la maturity, maamuzi na kujua pia nini unataka. Sasa sisi kwenye hii generation ya kwetu sisi tuna matatizo mengi ambayo yanatupelekea tulipo. Tatizo namba moja, misingi mibovu. Kwa sababu ya kuwa na misingi mibovu ni kwa sababu kwanza tumefichwa vitu vingi sana. Yeah, mimi nashukuru bado natoka kwenye ile generation ya kuwa nimeambiwa ambiwa kidogo, lakini hii generation ya sasa hivi sitaki generation ya kuambiwa ni kuanzia, yani waga na hesabu ni kuanzia 69 kwenda huko mpaka 85 kwenda nyuma zaidi.
Generation ya kuambiwa ambiwa generation.
Generation ya kuanzia hapa 2000 kuja huku mbele ni generation ambayo watoto wamezaliwa kwenye familia, mama ni mchakarikaji, baba ni mchakarikaji.
Generation is smart.
Sio, umenielewa eh? Tunaanza wamezaliwa kwanza kwenye familia ambazo mama ni mtafutaji, baba ni mtafutaji, hakuna anayebaki nyumbani kuangalia watoto. Wamezaliwa kwenye generation ambayo ni rahisi sana kupata taarifa, ziwe za kupotosha, ziwe za kusaidia, ziwe za kuharibu. Lakini wamezaliwa kwenye generation ambayo hawatoki nyumbani na chochote. Yaani kijana anakuja kuingia mtaani ama anakuja kuingia kwenye maisha labda ya chuo ya kuanza kujitegemea, hana msingi wowote kutoka kwa wazazi nyumbani. Kwa maana ya kwamba wakati yeye anaenda shule, mama alikuwa anaenda kazini, mama anarudi nyumbani, dada wa kazi amepika. Hakuna ule muda wa binti na mama kukaa jikoni, hakuna ule muda wa baba na mwanae wa kiume kuzogoana zogoana, kupigizana kelele za hapa na pale. Kwao wapo watoto ambao wanaona kwamba wametoka kwenye calm familia, yaani familia zenye utulivu, kumbe wametoka kwenye familia zisizo na taarifa, wametoka kwenye familia zisizo na uangalizi, wametoka kwenye familia ambazo haziwasaidii wao kujitambua mapema. So wanaingia kwenye jamii ama wanakuja, wengi tunasema wanatoka nyumbani baada ya kuwa wanakuja chuo. Wanakuja chuo ama wanaingia kwenye jamii sasa, wanaingia duniani wakiwa hawajui nini wachukue, nini waache, hawajui misingi ya kwao ni ipi. Yaani yule mtu wako wa ndani ni nani, unatakiwa uishi naye vipi, umprotect vipi na ufanye nini ili asiharibikiwe. Unaingia kwenye jamii ambapo kila taarifa unayopewa ni taarifa ya kukuangamiza, na wewe unaiona ndo taarifa ya watu wanaonipenda, kwa sababu unapoingia chuo ama unapoingia kwenye dunia huko, marafiki wale unaokutana nao wanaoanza kukusapoti kielimu, wanaoanza kukushika mkono kibiashara, labda ndo watu ambao obviously utawaamini. Ukishawaamini watakuweka kwenye mfumo wa kufanya wanachokifanya wao ama kuishi maisha wanaoishi wao. Do you think kwamba mabinti wote ama watoto wa kiume wote ambao wamekuja chuo kutoka vijijini ghafla wakaanza kwenda klabu imetokea tu?
Hapana.
Haijatokea tu, kuna msukumo. Huu msukumo wa nje huwa na athari sana kama ndani ya mtu hakuna msingi mzuri. Si umenielewa? Kwa kijana anaanza kuharibikiwa baada ya kwenda huku uraiani ama kuingia huku duniani, hakuanzia huko, ameanza kuharibikiwa hapa nyumbani. Sema hapa nyumbani kulikuwa hamna athari kwa sababu hakuna movement, hakuna uhuru. Si umenielewa? Yaani hakuna uhuru, hakuna movement, hakutani na watu wengi, hachangamani na mambo mengi. Akija huku duniani ndo unaanza kusema mwanangu toka aende chuo, hajaharibikia chuo, ameharibikia nyumbani. Ila nyumbani kwa sababu kulikuwa hakuna hao mashuga dadi, ilikuwa sio rahisi wewe kuelewa kama mwanao ana mashuga dadi. Nyumbani kwa kuwa hakuna uwezekano wa yeye kutoka kwenda kukesha klabu, usingejua mwanao anaenda klabu, sio umenielewa? Kwa watoto wanaharibika kuanzia nyumbani, wanapokuja kuingia huku wanaboresha tu ule uharibifu walionao, na hiyo ni kwa sababu ya kukosa taarifa na maarifa sahihi. Na kama unavyojua, ni rahisi sana mtu kujifunza kitu kibaya kuliko kujifunza kitu kizuri.
Lakini taarifa na maarifa watakuwa wapate.
Taarifa na maarifa ya kwanza ya mwanadamu yoyote yanatoka kwa mtu aliyemzaa na anayemlea. Si umenielewa? Hiyo ndo taarifa sahihi inapotokana. Too bad ni kwamba wazazi wa sasa hivi ni wale wazazi ambao walipewa taarifa na maarifa wakachukulia kama vile walikuwa wananyanyaswa. Kwa hiyo wakachukulia ni ushamba. Kwa hiyo imefikia pointi mzazi ambaye kuna vitu alionywa alivyokuwa mdogo hamuonyi mtoto wake kwa sababu anahisi ni kama anamnyanyasa, ni kama anamtesa. Kwa kumekuwa na malezi fulani hivi ya kudekeza kunakoharibu, yaani unamdekeza mtoto mpaka unamharibu.
Kiasi kwamba anakuja kuchangamana na jamii, hajui yeye ni nani, anatakiwa asimame wapi. Kuna hii issue mimi waga naiongelea mara nyingi sana, especially kwa mabinti. Nawaambia watu kwamba binti unayetaka akaolewe na mwanaume wa Kitanzania, sawa eh? Huyo mwanaume amelelewa nyumbani kwao, akiwaona dada zake wanaamka saa 11 asubuhi wanafanya usafi, akimwona mama yake anaamka asubuhi saa 11 anashughulika na mambo ya ndani. Huyo binti wewe unayemwacha analala mpaka saa 4 na una uhakika anakuja kuolewa na mwanaume wa Kitanzania, ni binti ambaye hajui kupika, hajui kufanya usafi wake. Ulichokomaa nacho ni kitu kimoja tu, mwanangu apate elimu bora ili asibabaishwe. Sio, umenielewa?
Hicho unachokizungumza, yani kuna uelewa fulani ambao naupata kuhusiana na, unajua, kwa mfano kama binti, kwa mfano kama sisi ambao tulikuwa tunaona baba, mama anamheshimu sana baba. Ili ya kwamba baba tukisikia tu baba anakuja, tunajua kabisa baba anaingia. Mama mwenyewe kabisa baba Mimi mtoto wa kiume nakuwa nikiamini baba anatakiwa aishi hivi.
anaingia.
Napokutana na binti ambaye baba yao hata anaweza akawa anakuja wanacheza wakaendelea kucheza, hawashtuki wala mshtuko wowote. Obviously malezi yatakuwa, yani kuna sio kwamba yeye inawezekana amelelewa vibaya, no, ila mitazamo yetu itakuwa ni Huenda watoto wa kike wanalelewa kuolewa labda na wazungu.
tofauti kabisa. Hapana, kwa sababu nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nawaambiaga watu kila siku, vyovyote vile unavyomlea mtoto wako, mlee kana kwamba wewe kesho hautokuwepo. Kwa sababu gani? Hata kama unamuandaa mtoto wako kuja kuolewa na wazungu au unamuandaa mtoto wako labda kuja kuwa na hela, hela imfanyie kila kitu, kuna vitu sio pesa inafanya, yani kuna vitu ni ule uwanamke wa mtu, sio? Umenielewa? Speaking of uwanamke ama womanhood ya mwanamke wa Kitanzania ni majukumu madogo madogo ya kifamilia, sio analeta shingapi.
Nimeona pia kwenye video ambayo ulikuwa unamsikia Denzel.
Yes.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na yale majukumu.
Yes.
Mwanamke kuwa na majukumu.
Yes.
Sio mateso.
Sio mateso. Yaani unajua nikwambie, mimi sijui, lakini mimi wakati nakuwa kuna siku niliwahi kuwa nawaambia marafiki zangu mimi nataka kuja kuwa house girl wa mama yangu. Sio, umenielewa? Sio kwa nia mbaya, lakini nilikuwa nawaambia hivyo kwa sababu gani? Nilitengenezewa mazingira nikapenda kazi za nyumbani. Na nikawa najisikia fahari nikipika chakula watu wananiambia umepika vizuri, chakula ni kitamu, tumekifurahia. Najisikia fahari mama yangu akija huko akakuta nimefanya usafi akanisifia, leo umetandika kitanda vizuri. Lakini sasa hivi tuna mabinti hata kutandika kitanda wanacholala wenyewe hawajui. Sio, umenielewa eh? Ni kwamba yeye anadili na muonekano wake, ndio kitu anachokizingatia zaidi, anadili na watu nje watanionaje, anadili na kutengeneza standard ambazo mwisho wa siku sio kila kitu tunachokihitaji. Sio, umenielewa? Sawa, unaweza ukawa unaandaliwa labda kuolewa na wazungu. Nani alikwambia hiyo bahati ni ya kila mtu? Na sawa huko unako
Inaweza kuwa ni bahati.
I don't know, nafikiri zile tu mentality za kitumwa ambazo tuko nazo watu wengi. Watu wengi wanaamini kama kuolewa na mzungu ni kushinda biko, kitu ambacho sio kweli. Wapo wazungu ambao ni masikini kuliko hata sisi, ila tu tunatumiaga hiyo mazungumzo ya namna hiyo kujaribu kubadilisha vitu wanavyoviona kwenye filamu. Sio kila kitu ni halisi, zile ni kamera zimetegwa, sio? Umenielewa?
Sasa na sisi movie zetu.
Yes.
Kwa mfano mimi wakati naangalia Bongo Movie wakati nipo nyumbani, kuna uhalisia ambao nilikuwa nautengeneza kichwani kwa nimekuja Dar es Salaam. Haupo, sio kweli. Yaani unajua ukiwa nyumbani, kwa mfano mimi nyumbani ni Kigoma. Ukiwa umekaa kwenye TV ukimuona Wema anavyompenda labda Kanumba, unaweza ukahisi wanawake wa Dar wote wana upendo.
Yaani unawaza kuhusu Dar. Hauwezi
Huwezi kuhusiana, yaani unawaza kwamba nikienda Dar es Salaam
Na mimi nitampata. Alafu kwanza wote ni wazuri.
Unaona, kwa mfano zile movie ambazo unakuja Dar unalala chini, mwanamke anaendesha gari
Anakuona, anakuonea huruma.
anakuonea huruma, kupenda.
Zilileta vijana wengi sana Dar es Salaam walioishia kuwa machokora ujue.
Wengi haki ya Mungu, kwa sababu yani ndio kama vile ambavyo tunatazama pia movie zao za wazungu, unahisi kwamba akikuangalia akicheka amekupenda.
Yes. Kumbe sio hivyo, zile ni filamu, na ndo kitu ambacho natamani wazazi wao wanawaambia watoto wao, vijana wanaokuwa wao wanapata huo ufahamu kwamba vile tunavyoona wenzetu wanavaa kwenye movie zao sio kila kitu wanachokifanya kwenye familia zao, sio? Umenielewa? Sasa kuna binti sasa hivi ama kuna mwanamke sasa hivi ana watoto wake nyumbani kwake, ni kuwavalisha full utupu, kisa ameangalia filamu za Kituruki, anaona watoto wanavyovaa vikaptura kaptura na vichupichupi. Ni mazingira gani unaishi?
Wewe una aina gani ya maisha? Wewe ni nani pia?
Unamtengeneza kuishi na watu gani?
Umenielewa? Unamtengeneza huyo mtoto wako kuishi na watu gani, katika mazingira gani? Nimeshasema mara nyingi kwamba kuna wazazi huwa wanatengeneza mazingira watoto wao kufanyiwa ukatili. Kutokana na nini? Unamlea mtoto, unamvalisha ovyo ovyo, alafu ukimwangalia mtoto, hatusemi vibaya, lakini unakuta mtoto ni kaumbika vizuri, ana mwili mzuri, watoto wengine wana miili mikubwa. Yaani unakuta mtoto ni ana miaka 10 tayari ameshapata kifua, ameshakata shepu vizuri, lakini unamvalisha utupu utupu kwa kujifanya ni usasa na uzungu. Unachotengeneza pale ni nini? Maana ya kumvalisha vile ni kuanza kuvutia nyuki. Si umenielewa? Ua linapoanza kuchanua huvutia nyuki. Na mtoto unapoanza kumtengenezea mazingira ya kumweka utupu utupu waziwazi, ni maana yake unaanza kuvutia watu wamwangalie sana. Wanapomwangalia sana, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni hapo hapo nyumbani kwako, hao hao ndugu zako, unamuita yule mdogo wangu wa kiume, huyu mdogo wake na mume wangu wa kiume, sijui baba mdogo, sijui mjomba. Ukatili mwingi watoto wanaopitia unaanziaga ndani. Na wacha nikwambie, inapokosekana nidhamu kati ya mtu mzima na mtoto mdogo, mtoto mdogo anakuwa hana mipaka pia. Kwa kuna ukatili mwingine watoto wanaopitia, nawaambiaga ni ukatili wa mtoto kujitakia pia. Kwa sababu gani? Kama humheshimu mtu mzima, chochote anachokuja nacho kwako unakuwa unaona kama unaongea na mtoto mwenzio. Si umenielewa? Kwa hiyo atakachokushawishi nacho chochote kile, utaanza kumwamini. Ukishaanza kumwamini, matokeo yake ni nini? Hutotafuta msaada hata ukiwa unapitia ukatili. Kwa utamwamini, matokeo yake watu wanakuja kushtuka umeshaharibika zamani. Na ndio maana huwa natamani sana, na ndo kazi pia ninaifanya mara nyingi, kupandikiza vitu kwa watoto waanze kutambua kwamba wana haki ya kujilinda na nini ni ukatili, kumradhi, nini ni ukatili, nini ni upendo. Tumenielewa? Wanashindwa kutofautisha hapo kwa sababu hakuna mazingira ya mipaka nyumbani. Yaani wewe kutoka huko ulikotoka umevaa zako kitaulo ukaenda kumrukia mjomba wako ni kitu cha kawaida. Which is kwa mazingira yetu, utamaduni wetu sio. Kutokana na aina ya sisi Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Mimi naambiaga watu sisi wa Afrika Mungu ametupendelea sana. Tumeumbwa vizuri, tuna mvuto wa kipekee. Sio, umenielewa? Sasa ule mvuto tu tulionao nao ni kesi, ni uhaini kwa namna moja ama nyingine. Sio, umenielewa? Sasa ili kulinda yasitokee mambo ya ajabu, tunatakiwa kuelewa kwamba sisi tunavutia, tuko tofauti, hatuko kama hao wanavyotuonyesha huko kwenye nchi zao. Nchi zao zimezoea hivyo vitu pengine tokea watoto wanakuwa.
Ni kama
Na ngoja nikuchekeshe. Mimi nilishawahi kuwa naangalia filamu za Kifilipino. Ukiangalia filamu nyingi za Kifilipino, wanaendaga sana mazingira ya mtaani. Na ile kitu mimi nilielewa wanafanya kwa sababu gani. Wakienda mtaani, utawakuta watu wamevaa wamejistiri. Wale wa kwako wa kwenye filamu ndo unakuta wamevaa vikaptula, visingrendi, lakini wale unaokutana nao mtaani unawaona wamevaa kabisa hata kama ni makaptula yao makubwa makubwa wamejistiri. Maana yake ni nini? Wanakuonyesha kwamba sisi hapa tunafanya kazi, lakini jamii yetu ina maadili. Jamii yetu inaishi hivi. Hivi ndivyo jamii yetu sisi ilivyo. Sio, umeelewa? Sasa wengine wanachukulia maadili kama ni umaskini. Serious, yani kuna watu wamekaa mahali wanaamini maadili ni umaskini.
Ukiwa mtu wa maadili, ukiwa mtu wa, unajua vijana wengi, mimi hasa marafiki zangu wengi wamegombana sana na kwenye mahusiano kwa sababu wanataka standard ambazo wanawake wao hawawezi kuzitoa.
Okay.
Yaani amekuwa na amekutana, amefika chuo, amekutana na mpenzi, wamependana, lakini kagundua mpenzi wake hajui kupika.
Okay. Okay.
Mpenzi wake anaamini kufua nguo ni utumwa.
Okay.
Mpenzi wake anaamini labda
Kuhudumia familia.
kuelekezwa anapokewa.
Ehe.
Wengi yani mahusiano hapo unakuwa nayo inatokana na malezi au
Yes.
mitandao labda, yani au kule kufikiwa kwa haraka kwa taarifa.
Mimi elewa eh? Yaani mwanaume anakwambia we nenda bwana unakoenda, mimi natoka na marafiki zangu. Eh? Mwanaume anakupa ruksa za ajabu ajabu, yani ambazo mpaka mwenyewe unajiuliza, huyu mtu ananipenda kweli au anipendi? Unakutana na mwanaume ambaye unasema mimi babangu hajawahi kuwa mtu wa namna hii. Sio, umenielewa eh? Sio kiongozi, sio mtu wa kukuonyesha ufanye nini, sio mtu wa kukusaidia. Kuna wasichana wametoka kwenye familia ambazo wameona hicho kitu na wanaamini hicho kitu.
Unawezekana kwamba kuna muda mwanamke unaweza mkafanya kitu kwa kujaribu kwamba mpenzi wangu ana uko strong kiasi gani.
Yes.
Kuna meme moja nimeiona, nakwambia sasa hivi ukimwambia mtu usinitafute hakutafuta.
Yes, ndio maana nikasema mahusiano ya sasa hivi yana changamoto kwa sababu watu hawajui pia wanataka nini.
Alafu watu wanaingia kwenye mahusiano 50-50, yani anaingia mguu ndani mguu nje kwa kuamini ya kwamba muda wote nitaumizwa, muda wote nitaambiwa yameisha. Kwa hiyo hamna upendo. Yaani mahusiano ya sasa hivi mengi hayajengwi na upendo, ndio maana kuvunjika ni kitu cha kawaida.
Swali langu la mwisho kabla tujazungumzia vitabu, swala la mdada kutoa namba yake kwa mwanaume wakati yuko kwenye mahusiano liko vipi?
Ni kwamba kwenye mahusiano aliyopo hana uhakika kama yupo kwenye mahusiano, kwa hiyo anajaribu kutafuta mahusiano.
Maliza na vitabu.
Okay.
Hiyo haihitaji maelezo sana. Hivi vitabu nimeandika.
Okay, hivi vitabu nimeandika mimi ni mwandishi pia wa vitabu. Hiki hapa kinaitwa Nimesamehe, Nimeachilia, Nimejisamehe. Vijana wengi wanakihitaji hiki kitabu kwa sababu kama hivyo vijana wengi wametoka kwenye familia ambazo wanaamini kwa namna moja ama nyingine wazazi hawakuwatendea haki, waliwanyanyasa. Kwa hiyo wanaishi na hivyo vitu ndani. Wameingia kwenye mahusiano, break up za kutosha, wamewabeba hao maex ndani, unakuta mtu anatembea na maex 10. So you need to forgive, lakini unahitaji kuachilia, unahitaji kujisamehe wewe mwenyewe. Kuna mtu sasa hivi anasikiliza tumeongelea kutafuta life purpose ya kwako, anasema mbona kama nimeisha kengeuka, mbona kama njia niliyopo mimi sio ya life purpose yangu. Okay, unatakiwa kujisamehe ili uweze kwenda mbele zaidi.
Mtu anayesamehe na mtu ana aina gani? Kwa mfano mimi ukiniambia nikwambie nimekusamehe, lakini bado ikawa yale makosa yakawa bado yananirudia, sio kwa ubaya, yananirudia, nakuwa nimesamehe.
Yeah. Okay, kitu ambacho waga nawaambia watu wengi ni hiki. Kusamehe haimaanishi kusahau makosa. Wanasemaga tu nimekusamehe lakini sitokusahau. It's okay. Tunasamehe makosa. Tunamsamehe mtu, makosa yanabaki kama funzo kwenye maisha yetu. Sio, umenielewa? Kwa mimi nikikusamehe, lile kosa likabaki kama alert kichwani mwangu, linanitahadharisha nisitoe nafasi kwa mtu mwingine niliyokupa wewe ya kunikosea, kwa sababu makosa yanahitaji watu wawili ili kutokea. Kuna namna, kuna mchango wangu kwenye kosa ulilonifanyia mimi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kusamehe haimaanishi kwamba lazima nisahau kila kitu ulichonifanyia, haimaanishi kwamba lazima nikurudishe kwenye nafasi niliyokuwa nimekuweka mwanzo, haimaanishi kwamba ni lazima tuendelee na uhusiano tuliokuwa nao mwanzo. Naweza nikakusamehe lakini nikakuweka mbali na maisha mengine yakaendelea na nikawa sina kinyongo na wewe. Yes.
Kitabu hiki hapa. Nimesamehe, nimeachilia,
Nimejisamehe.
Mimi nimeshakusamehe na nimeshaachilia, lakini nakumbuka kama funzo. Na nimejisamehe pia. Mimi mwenyewe nimejisamehe kwa kukupa nafasi ya wewe kunikosea.
Yes.
Twende kwenye kitabu cha pili.
Yes. Hiki hapa kinaitwa Nguvu ya Kiapo. Hii ni riwaya kwa wale wapenzi wa riwaya. Kwa wale wapenzi wa riwaya, hii ni riwaya. Ni riwaya nzuri sana ambayo imeangazia mahusiano kwa kina, imeangazia upendo wa dhati kuwa upo katika jamii hii ambayo haiamini katika upendo wa dhati, upo sana.
Kweli kabisa.
Lakini imeangazia pia suala zima la ulemavu wa ukubwani. Yes.
Ulemavu wa ukubwani ukoje?
Si kama vile tu unaweza ukatoka ukaanguka na pikipiki ukakatika miguu yote miwili. Huo ni ulemavu ambao mtu anaupata ukubwani.
Bwana, Nguvu ya Kiapo ni riwaya hii hapa.
Yes.
Ni kitabu pia tunayo.
Yes.
Kitabu cha tatu.
Kitabu cha tatu ni Mwanamke wa Thamani Ndani Yangu. Hii ni masterpiece ambayo huwa nawaambia kila binti anahitaji kuwa nayo, kwa sababu hapa ndipo unapojifunza kuwa mwanamke bila kutaka kushindana na wanaume. Sasa hivi motivation nyingi za wanawake ni kuwatengenezea mazingira ya kujiona wao wako sawa na wanaume. We are not equal. Tuna usawa wa haki za kibinadamu, lakini hatuwezi kuwa na haki sawa kwa sababu wajibu na majukumu yetu ni tofauti kabisa.
Thamani ya mwanamke, mwanamke wa thamani ndani yangu.
Yes.
Mabinti wengi wa dada zetu, wachumba zetu wanapotea sana. Na hichi ni kitabu ambacho kinaweza kikakusaidia kukurudisha kwenye mstari sahihi.
Yeah.
Mwanaume sio sawa na mwanamke.
Kabisa.
Na ndio maana hata kuna hadithi moja niliisikia, nakwambia, ilikuwa ni ya mvua.
Ndio.
Ilikuwa ni ya city.
Okay.
Mwanaume aliwahi kusinzia mvua. Mwanamke akaja na mtoto. Umeona? Kuja na mtoto, watu wakataka yule mwanaume ampishe. Mwanamke akamwambia, hapana, kwa kuwa wote ni sawa, wewe endelea kusimama kwa sababu mimi mwenyewe nina uchovu ambao wewe mwenyewe ulionao. Hizo ni nimekutana na kitu kama hicho. Nikaja kugundua kumbe licha ya kwamba wanawake wanakulilia equal treatment, lakini kuna vitu wao wanahitaji favor.
Yes, na kinachoshangaza.
Kwa hiyo tufute favor kabisa.
Yaani huwezi kufuta favor kwa sababu we are not equal. Si umenielewa eh?
Favor ipo kwa sababu we are not equal.
Yes.
Kama tunataka tuwe equal, basi no favor.
No favor. Yaani kama unataka uwe sawasawa na mwanaume, basi simama na mimba yako. Hamna shida, simama tu kwenye daladala na mimba yako.
Kazini kabisa.
Ukijifungua leo, kesho nenda kazini.
Nenda kazini.
Usipewe ile miezi 3 ya maternity.
Tuko sawa.
Tuko sawa. Kama tuko sawa iwe hivyo. Lakini ukiamini kwamba thamani ya mwanamke yuko katika kubaki kuwa mwanamke, hauwezi kutafuta huo usawa.
Kitabu hichi hapa. Na mwanaume huwa anampa favor mwanamke anayetambua kuwa yeye
Ni mwanamke.
Tuende kitabu cha mwisho.
Hiki kinaitwa Kungwi, Unyago Kitabuni.
Ah, mambo ya Saimoni.
Ehe, ehe.
Unaona Saimoni mambo yake.
Bora, kitabu hiki ni nasema nimeweka unyago kitabuni. Nimeweka elimu ya kimajukumu ya mtoto wa kike kwenye kitabu. Ukizingatia yale tuliyozungumza, tumetoka kwenye familia ambazo mama ni mfanyakazi, baba ni mfanyakazi. Watoto wasichana wengi hawajui kuoga, hawajui kutengeneza mazingira yao. Yes. Hawajui kutengeneza mazingira yao, hawajui kufanya usafi wa majumbani, hawajui hata kwamba anapoingia kwenye ndoa anatakiwa kumhudumia vipi mme wangu. Anajua tu dada atafanya, dada anaenda kunyoosha boxer za mume. Serious. You need this.
Kitabu kinaitwa Kungwi. Najua sasa hivi utamaduni wetu sasa hivi hauturuhusu sana kurudi kwa bibi, mashangazi zetu kutupa hizi elimu. Kwa hiyo Madam Eva Mrema ameamua kutusogezea kwenye kitabu. Na kwa hiyo unaweza kuwa uko shule, uko chuo University of Dar es Salaam, uko NIT, uko popote hapa Dar es Salaam, lakini ukawa unakungwika na hichi kitabu, si ndio?
Yes.
Maliza kabisa, vitabu tunavipata vipi?
Okay, kwanza kabisa unaweza ukanipata TikTok ukiandika Eva Mrema 2 utanipata, lakini unaweza ukanipata Instagram Eva Mrema 01, unaweza ukanipata Facebook Eva Mrema, huko kote unanipata hivyo. Lakini kwa namna rahisi sana, ipo namba ya kazi ambayo unaweza ukaweka oda yako kwa njia ya WhatsApp kupata vitabu, kupata consultation, kupata ushauri. Ni 0742 63 01 41. Karibu sana.
Hiyo ndio namba ambayo utampata Madam Eva Mrema kama una changamoto yoyote ya mahusiano, ya utafutaji, anafanya shughuli hiyo. Madam, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Nimekwambia tangu mwanzo mimi nakushabikia kabla sija. Sasa mimi napenda mafunzo. Mimi napenda kujifunza.
Ndio.
Napenda kupata kitu kipya.
Na ndio kitu vijana wengi wanakosa.
Naweza kukusikia nikasema hapa amenidanganya. Lakini lazima niwe na fact ambazo zinanifanya kwa nini
Kwa nini nimekudanganya? Uje na hoja.
kama siwezi jua kama umenidanganya, maana yake natakiwa nikubali. Na rafiki yangu anapenda kusema kwamba Mungu anamsikiliza fulani anaongea.
Yes.
Naona watu wana comment pale, wanaona kama mbona washikaji anaongea uongo, watu wana support. Ni huwa napenda kumwambia na wewe katafute watu ambao watasupport kwenye ukweli wako.
Ukweli wako.
Na yeye tayari kashawaweza wale. Lakini wewe umeniweza na vitu ambavyo vingi unapoongea ni vitu vizuri na napenda. Tapata nikiwa Mungu akinipa familia nitakuwa na display. Kama niko busy na kazi na display pale.
Unaambia pita humu. Endeleeni kuangalia hapa.
Nikinunulia simu wangu, mtu wa kwanza kufollow atakuwa ni wewe. Ili apate elimu. Nakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Labda wanakupataje sasa moja kwa moja? Ushataja mtandao wa kijamii, namna nyingine ya kukupata ya WhatsApp.
Ni hiyo WhatsApp.
Namba iko hapo jamani, Madam Eva Mrema huyu hapa. Una lolote, unakwama, unahitaji ushauri, mahusiano yako na kusumbua kazini. Madam yuko hapa, tafuta hivyo.
Kabisa.
Asante sana kutazama, asante sana kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Naitwa Peter Charles Gerevani, nilikuwa na Madam Eva Mrema na tumehitimisha kwa kusema kwamba bwana binti hauko sawa na mvulana au mwanaume, mwanamke yote haiko sawa. Kama unataka usawa basi no favor. Kama
Na kijana yoyote ambaye anataka maisha yake kuwa ya mafanikio, aanze kwa kujitengeneza yeye, apunguze lawama. Punguza lawama, tafuta umeumbwa kufanya nini, tafuta ni kitu gani cha tofauti unaweza ukakileta katika jamii yako, tafuta ni kitu gani unaweza ukakileta hapo chuo cha tofauti, ukifanye watu wengine wanufaike na hicho kitu. Tafuta papasi yako, acha kulaumu. Kuna vitu ambavyo lawama haibadilishi. Yaani kwanza lawama haibadilishi chochote. Zaidi sana inafanya tu muda unaenda ukiwa unaupoteza wewe mwenyewe. So acha kulaumu, tafuta life purpose yako, na ukiipata hiyo, mimi nina uhakika wewe utatengeneza ajira nyingi sana. Utatengeneza matumaini kwa vijana wengi sana, na maisha yako yatakumbukwa milele.
Na mimi naongezea hapo, umeachwa, tumia kuachwa kwako fursa. Shauri watu.
Anza kushauri watu.
Bwana, asante sana madam.
Asante sana.